Wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya Wababe wa kivita na historia ya dunia. Kikubwa ambacho kipo ni wazi kwamba mwaka wa vita na nyuso za aibu kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya. Mwaka wa vita basi na nyuso za aibu kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya, kwa sababu badala wangejikita hapo mwanzo katika kutafuta suluhu, katika kutafuta namna gani ya kusitisha vita, katika kutafuta namna gani ya kuhakikisha hakuna damu hata kidogo ambayo inamwagika pasina ama pasipo sababu ya msingi. Wao walitafuta vita zaidi. Mwaka wa vita basi na nyuso za aibu kwa viongozi wa NATO ambao mpaka sasa hivi wamekaa vikao na vikao, wamekaa kila aina ya vikao, lakini mambo yaendi. Wamejitahidi sana kutoa jamba jamba kumtisha Vladimir Putin, lakini mambo yaendi. Wamejitahidi sana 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 wao na Marekani kumwekea vikwazo Urusi, lakini mambo yaendi. Wamejitahidi sana Umoja wa Ulaya na NATO yao na Marekani, Canada, Australia kushikilia ama kumuondoa Urusi katika mfumo wa kipesa, yani SWIFT, lakini bado mambo hayaendi. Wamejitahidi mno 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 kumsaidia Volodymyr Zelensky. Nasema tena Volodymyr Zelensky ambaye ni Myahudi wa michongo michongo, kumsaidia, wamempa silaha za kila aina, wamempa HIMARS, wamempa NASAMS, mifumo ya ulinzi MMZ, kila aina, vifaru, wamempa pesa zaidi ya bilioni 200, wamempa kila kitu, wamempa Zelensky, lakini mambo bado yamekuwa ni magumu. Kwa ndio maana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nimesema basi ya kwamba nije na makala fupi inayosema kwamba mwaka wa vita basi na nyuso za aibu, kwa sababu ni aibu kwa wazungu, ni aibu kwa dunia kwamba viongozi ambao pengine tumekuwa tukiwaamini, pengine ambao tunawategemea, pengine ambao wamechaguliwa na wananchi wao wakawakilishe, wakatatue changamoto zao, changamoto za usalama, changamoto za chakula, changamoto za uchumi, changamoto za magonjwa, lakini wamejikita zaidi, wamewekeza zaidi nguvu zao, vikao vyao, akili zao katika kupambana na mtu mmoja ambaye wamekuwa wakipambana naye miaka na miaka, tangu mwaka 1800, tangu mwaka 1700, tangu mwaka 1900, bado wanapambana naye, lakini bado mambo hayaendi kama ilivyopangwa. Mambo hayaendi, mambo hayaendi, yani mambo hayaendi. Wanajaribu kufanya, wanafanya fanya, lakini bado mambo hayaendi, kwa sababu mtu ambaye wanashindana naye Urusi ana hasira, Marekani yeye kwenye vita baridi, vita ambayo vilianzishwa mwaka 1945 baada ya Marekani kuua uchumi wa dunia, baada ya Marekani kufadhili vita vya pili vya dunia, vita ambavyo viliondoka na watu zaidi ya milioni 57 hapo Ulaya, uchumi ukayumba, Uingereza akashuka, wakaporomoka kiuchumi, akapanda Mchina, akapanda Mrusi, akapanda Marekani. Bado wameshindwa kujifunza, bado wameshindwa kujifunza, bado wameshindwa kujifunza. Urusi ni mtu ambaye tayari anawafahamu wazungu vizuri. Urusi ni watu ambao wameshajitambua, wameshavuka hatua za utambuzi. Urusi sio Afrika, Urusi sio Afrika wanazengo. Urusi ni taifa ambalo limevuka hatua ya utambuzi, wanajielewa, wanajua wanafanya nini, wako mbele ya muda. Umoja wa Ulaya hauko mbele ya muda. Bado mambo hayaendi kwa upande wa Umoja wa Ulaya. Mambo yamekuwa ni magumu sana. Vita vimesababisha Watu zaidi ya 200,000, watu zaidi ya 200,000 mpaka sasa, wengi wao wakiwa wanajeshi wamepoteza maisha. Vita vimesababisha kuyumba kwa uchumi duniani. Marekani huyu anaporomoka, ambaye ni mfadhili mkubwa. Yeye ana print makaratasi tu, ana print makaratasi tu, ana print makaratasi anampelekea Ukraine, ana print makaratasi anampelekea Ukraine. Tangu lini makaratasi yakapigana? Vita sio makaratasi. Vita uwe na jeshi bora lenye nidhamu. Vita uwe na washirika wazuri. Vita uwe na silaha za kisasa zaidi. Vita sio makaratasi. Bado mambo hayaendi, bado mambo hayaendi kwa sababu Umoja wa Ulaya uko nje ya muda, wako nje ya muda. Mwenzao Urusi yuko mbele ya muda. Wanapanga, mwenzao ashapanga zamani sana. Wanapanga, mwenzao ashapanga zamani sana. Kwa nini wanafeli? Kwa nini wanafeli kumdhibiti mtu mmoja? Mataifa zaidi ya 50, mataifa zaidi ya 50 duniani, wote hawa wanamchangia mtu mmoja. Mwanzoni ilikuwa mataifa zaidi ya 30 ya Umoja wa Ulaya, Umoja wa NATO, Marekani, Canada, Australia na wengine wote mangurumbembe ambao waliamua kukusanyika sehemu moja, wakaona wamchangie mtu mmoja, na kuna wengine wakajiingiza kwenye ugomvi ambao hauwahusu, yakawatokea puani.
Ndio maana kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba bwana, watu ambao leo hii unawaona wana roho mbaya. Haki ya Mungu. Watu ambao leo hii unawaona wewe wana roho mbaya, wanachukia, wana roho mbaya, wazungumzi na watu.
Basi fahamu ya kwamba mambo bado hayaendi, mambo bado hayaendi.
Waliwahi kuwa wema sana wakati fulani,
Kwa nini basi mambo bado hayaendi?
waliwahi kuwa wema sana wakati fulani.
Kwa nini Umoja wa Ulaya uko nyuma ya muda?
Watu ambao unawaona wewe wana roho mbaya,
Kwa nini Umoja wa Ulaya wanatapatapa, wanahangaika, wako nyuma ya muda?
fahamu ya kwamba watu hao waliwahi kuwa wema sana katika maisha yao hapo nyuma, waliwahi kuwa wema sana katika maisha yao.
Kwa sababu wanapigana mtu ambaye anavifahamu vita, haogopi kupoteza, mtu ambaye anawafahamu maadui zake vyema, mtu ambaye achekicheki na Urusi hana muda wa kuwachekea tena.
Na watu ambao wanawaona wewe kwamba wana roho nzuri sasa hivi, watu ambao unawaona wewe wana roho nzuri kwa sasa hivi katika maisha yako, fahamu ya kwamba watu hao waliwahi kuwa na roho mbaya sana hapo nyuma.
Urusi hana muda wa kuwachekea tena, amejifunza sana. Urusi kawasaidia wazungu miaka mingi, bado
Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Urusi ameisaidia dunia, japo wengi hawasemi, wengi hawaoni, kwa sababu watu wengi hawaifahamu vyema Urusi. Watu wengi hawasomi vizuri, hawafuatilii ama hawasomi wakaelewa. Urusi ameisaidia dunia sana sana sana. Urusi ameisaidia dunia. Hata wazungu nao waona kawasaidia sana wazungu. Aliwasaidia sana Urusi wa wazungu, aliwasaidia kutamatisha utawala wa Napoleon Bonaparte. Bonaparte ambaye aliwasumbua wazungu kwa miaka mingi, aliyetamatisha utawala wa Bonaparte alikuwa ni Urusi huyu wa leo. Bado watu hawamuelewi. Urusi huyu aliwasaidia wazungu kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Urusi aliwasaidia wazungu sana, lakini shukrani ya punda basi imekuwa ni mateke. Urusi huyu wa leo aliwasaidia sana wazungu kipindi wazungu wamekabwa kooni, kipindi wazungu wapumui wanapigwa kipigo cha mbokoko na Adolf Alois Hitler mwaka 1939 mpaka 45, miaka 6 wazungu walikuwa wamechoka vibaya mno. Aliyewasaidia wazungu kumuondoa Adolf Alois Hitler madarakani alikuwa ni Urusi huyu wa leo. Urusi amewasaidia sana watu. Wazungu wanasahau, wazungu wanajali sana maslahi yao binafsi. Ndio maana amekwambia Vladimir Putin ya kwamba mpango uliopo sasa hivi tutahakikisha kwamba tunakwenda kutamatisha ama kukomesha uhasama. Wanakwenda kumaliza kizazi kibishi cha Umoja wa Ulaya, wanakwenda kukomesha na kutamatisha uhasama na ubedui na ufedhuli na ushetani wa wazungu, amesema Vladimir Putin. Na Lavrov amesema kwamba hiki ni kipindi Marekani wa magharibi umefika muda wao sasa hivi, umefika mwisho. Wa magharibi umefika mwisho sasa hivi, wanakwenda kutamatisha na kukomesha unyonyaji na uhasama wa muda mrefu kwa upande wa magharibi. Urusi amewasaidia sana wazungu.
Amewauzia gesi kwa bei nafuu kabisa, amewauzia chakula kwa bei nafuu kabisa, amewauzia mbolea kwa bei nafuu kabisa, amewauzia nini wanaweza vipuli kwa bei nafuu kabisa, amewauzia malighafi, dhahabu, uranium, mafuta ya nyuklia kwa bei nafuu kabisa. Lakini hawa watu hawana shukrani kabisa. Basi mimi ni Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, yangu mimi ni hayo, yangu mimi ni hayo. Ya kuku ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi basi ni makombola na mabomu. Anazidi kuwanyoosha wauni ambao walitawala Afrika wakatunyanyasia wazazi wetu. Urusi anazidi kutunyoosha maadui zetu, anazidi kuwanyoosha vilivyo. Sasa huyo ndio Vladimir Putin. Wote tunawaalika basi ndani ya Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia. Wote tunawaalika ndani ya Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia. Nitumie message WhatsApp kama uko tayari kujiunga, nitumie message WhatsApp kwa namba 0762155025, 0762155025. Asanteni sana Wakulungwa, bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide mukide, bado Urusi yuko vitani, wazungu wanakaa vikao na vikao kama wachawi. Asanteni sana.